Yes, ujambo na karibu sana katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwako mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukrani pia za kipekee kwako ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe umejisajili moja kwa moja katika channel yetu na kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Lakini shukrani pia kwako ambaye unasema unaendelea kushare nasi comment ya kwako, na sisi tutakuwa tukiitazama na kuizingatia, kuisoma pia na kuifuatilia katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe unaendelea kuwa mwanafamilia hapa, hupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo sisi tunakuwa tukiiweka hapa kupitia channel hii ya JAhctive TV. Bana, kama ambavyo tunafahamu kwamba hii leo ni kibarua kizito ambacho wanacho Young Africans dhidi ya National Ahly majira ya 1 kamili usiku, mtanange ambao unataraji kwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya wananchi Young Africans wakiingia na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya klabu Belouizdad, na mwisho wa siku wanaingia katika kibarua hicho katika timu ambayo imepata ushindi katika mchezo wake wa kwanza ya National Ahly, na mwisho wa siku basi iliweza kushinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Medeama. Sasa Young Africans watakuwa wana kibarua kizito cha kwenda kusaka alama tatu muhimu, kwa sababu ukiangalia msimamo wa kundi kwa hivi sasa, ambapo hapo jana Medeama alishinda bao 3-1 dhidi ya klabu Belouizdad. Kwa hii inapelekea sasa katika kila timu kuwa na alama tatu katika kundi lao. Kwa hiyo wananchi pekee ndio hawana alama yoyote mpaka hivi sasa. Kwa hiyo wako nafasi ya mwisho ya msimamo, na ili kwenda kubadilisha hili ni lazima wacheze wachezavyo waweze kupata ushindi katika mchezo wa baadaye hii leo. Sasa kuelekea katika mchezo huo, kama ambavyo tuliweza kushuhudia kampeni mbalimbali zikifanyika, tukiweza pia kuona kila mmoja akiendelea kutoa hamasa, na tunajua leo ni Bacca Day. Kwa hiyo wananchi watavaa msuli kuhakikisha kwamba wanakwenda kuanikiza ushindi dhidi ya Al Ahly. Hii ni kwamba wanamsupport Ibrahim Bacca, lakini pia kwenda kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kufanya vyema katika mchezo huo. Sasa mbali na kwamba mchezo huu unakwenda kurindima muda huo, na tuliona hapo jana pia kocha Miguel Gamondi alizungumza kiufundi kile ambacho amejiandaa nacho kuelekea katika mtanange huo, lakini inaelezwa ya kwamba kocha Miguel Gamondi amewajia juu wachezaji kuhusiana pia na kuto kufanya vizuri katika mchezo wa awali dhidi ya klabu Belouizdad ya Algeria ambako alifungwa mabao 3-0. Lakini licha ya hiyo akasema pia viongozi kwa kitendo ambacho wanakifanya cha kubrand mchezo kwa mchezaji mmoja ni jambo ambalo kimsingi anaona kama linaigawa timu, na yeye hakubaliani hata kidogo na utaratibu kama huo, kwamba yeye haungi mkono wala hasapoti utaratibu huo. Anasema kweli ni sawa anafanya marketing, lakini kwake yeye anaona ni utaratibu ambao kimsingi unaondoa morali ya baadhi ya wachezaji. Kivipi? Ngoja tuone kile ambacho kocha Miguel Gamondi anakizungumza. Katika taarifa yake, kocha Miguel Gamondi kabla ya kuelekea mchezo huu ambao utachezwa baadaye hii leo, yeye ameweza kuzungumza akasema, sikubaliani kabisa na huu utaratibu wa kuita mchezo jina la mchezaji, kwa sababu mchezaji hayupo peke yake, wapo kama timu na wanafanya kucheza kama timu. Kwa hiyo yeye kama kocha hasapotiani kabisa na mchezaji kubrandiwa kwa timu. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona kabisa jambo muhimu kwa kocha Gamondi, anasema jambo muhimu kwangu sio mchezaji mmoja bali ni timu, na nataka tucheze kama timu. Ila naelewa ndio utaratibu kwa timu kwa ajili ya kufanya marketing na kuwafanya mashabiki waje uwanjani kwa wingi na kuuelewa zaidi mchezo husika. Najua huo ndio utaratibu wa klabu kuhamasisha, ila sio utaratibu mzuri kwangu mimi binafsi. Naona inaondoa morali ya baadhi ya wachezaji, lakini pia naona vile ambavyo tuna brand mchezo kwa mchezaji mmoja, basi inashusha pia ule utendaji kazi wa wachezaji, lakini pia inakuwa kama kutengeneza matabaka, kwa sababu wachezaji wengine wataona mechi hii haiwahusu bali inamuhusu mchezaji husika ambaye amepewa kusimamia mechi hiyo. Kwa hiyo Gamondi wakati anazungumza hivi, utakumbuka pia hapo jana alizungumza pia na waandishi wa habari katika press Akisema pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walimwangusha katika mchezo uliopita kule Algeria ambako walicheza dhidi ya klabu Belouizdad na wakaweza kubamizwa mabao 3-0, akiwataja Joyce Lomalisa ambaye muda mwingi alikuwa anapanda katika eneo la ushambuliaji akisahau kurudi chini ama akijisahau kurudi kwa haraka katika eneo la ukabaji, lakini Stephane Aziz Ki akizidiwa pia mno katika kiungo cha juu na akishindwa kuichezesha timu, jambo ambalo lilikuwa likimsababisha yeye kupoteza mipira mingi zaidi katika mchezo ambao walicheza na ikipelekea wao kuweza kutandikwa mabao 3-0. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi haendani kabisa na utaratibu ambayo Young Africans wameutumia kuelekea mchezo wa leo, akisema ni Bacca Day kwa ajili ya kwenda kusapoti ama kwenda kubrand mchezaji huyu, na leo akivalia msuli kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kocha Gamondi yeye hakubaliani kabisa na utaratibu huo, licha ya kwamba anasema ni utaratibu wa klabu, ni utaratibu wa timu, kwa sababu wana brand mchezaji lakini wanafanya marketing, lakini kwake haoni kama kuna haja ama kuna umuhimu wa kufanya hivi kwa sababu inaondoa morali na hari ya kupambana kwa wachezaji wengine. Bacca Day utafahamu si yeye wa kwanza kufanyiwa hivi, kumeshakuwa na wachezaji wengine ambao walifanyiwa. Tuliona Max Mpia Nzengeli akibrandiwa pia katika mchezo dhidi ya Asasi ya Djibouti, ikiwa ni Max Day, na watu wakatinga michomokeo, kila mmoja akachomekea kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo ule Young Africans walishinda kwa mabao 5, huku Max mwenyewe akifunga mabao 2 katika mchezo huo na kutoa pasi ya bao. Lakini Aziz Ki mwenyewe pia aliweza kubrandiwa katika mchezo ambao ulipita, ulikuwa ni mchezo dhidi ya Al Merrikh ya Sudan, ikawa ni Key Day, kila mtu akabeba ufunguo wake kwenda nao katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo ule Young Africans wakaweza kushinda licha ya kwamba Stephane Aziz Ki kuweza kufunga, lakini mwisho wa siku walibrandi namna hiyo na wachezaji kila mmoja akadondoka katika dimba la Benjamin Mkapa na funguo yake. Lakini safari hii ni Bacca Day hii leo, kila mchezaji amini, kila shabiki atavaa msuli kuelekea katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona vile ambavyo watu wameanza kufunga msuli, watu wamevaa makanzu, watu wamevaa vikofia na wanawake wakijistiri kweli kweli kwenda katika mchezo huo. Sasa hii Gamondi anaitazama kama ni moja ya jambo ambalo halina umuhimu wowote, halina maana yoyote wala halina sababu yoyote ya kufanyika hivi, kama ambavyo yeye amezungumza hapo na tumetoka kukueleza kile ambacho Gamondi anaangalia. Yeye anasema anaangalia juhudi za wachezaji wote, anaangalia kikosi chote kinafanya nini, anaangalia wachezaji wanatekeleza nini, kile ambacho amewafundisha katika dimba la mazoezi, wala haangalii kwamba mchezaji mmoja anafanya nini ama mchezaji hii ni mechi yake ama hii ni nini, bali anachokitazama ni branding ya timu kwa ujumla, kwamba wao wamejiorganize vipi kuweza kufight kupata matokeo na kuweza kumjibu kwa kile ambacho amewafundisha katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mwisho wa siku yote 9-10, mchezo utakopo vipi ni hicho ambacho kinasubiriwa. Dakika 90 ndo zitaamua kwamba ni Young Africans ama ni Al Ahly. Na tulimsikia pia kocha wa klabu ya Ahly akiweza kuzungumza hapo Marcel kwamba yeye haangalii historia ya Young Africans kwamba sijui amefanya vyema katika michuano ya shirikisho msimu uliopita ama vipi. Yeye anachoangalia ni ubora wa Yanga kwa sasa kwa michezo ambayo wameicheza hivi karibuni, akisema kwamba amewaangalia katika michezo mitatu, ameshawazingatia na anajua ubora wao uko wapi na udhaifu wao uko wapi. Kwa hiyo atakwenda kulifanyia kazi hilo na kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo katika mchezo wa baadaye leo. Kwa hiyo Ahly wanajipanga kwenda kupambana kupata matokeo, wakati wananchi wanatafuta angalau alama tatu ili na wenyewe wawe na alama tatu katika kundi, kwa sababu kwa sasa wanaburuza mkia wakiwa hawana alama yoyote baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya klabu Belouizdad. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza kocha Miguel Gamondi, unakubaliana nacho kwamba yeye hapendi hii system ya kubrandi mchezaji, ama nawe unatazama vipi kwa upande wako? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, sitakuwa tukiyatazama, kuyasoma na kuyazingatia katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa, lakini pia updates mbalimbali kuelekea mchezo wa baadaye hii leo pia tutaendelea kuziweka hapa, na wewe mwenyewe pia utaendelea kufaidi ama kuweza kujua kile ambacho kinahusika kuelekea mchezo wa leo kati ya Ahly dhidi ya Young Africans. Endelea kushare nasi comment ya kwako, endelea kutuandikia maoni yako katika taarifa mbalimbali, tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Endelea kukaa karibu na channel hii na share na kwa wengine ili waendelee kuwa wanafamilia Ambao wataendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.